Ya Jumatatu lazima tuweze kutenga muda kuzungumzia masuala ya uongozi, siasa, maendeleo pamoja na mambo tofauti tofauti yaliyoko katika ulingo wetu wa kisiasa. Na siku ya leo kama nilivyokujuza pia hapo awali ya kwamba tutakuwa na mgeni ndani ya studio ambaye ni mmoja tu wa wale ambao wanalenga na wapo na azimio la kutaka kuwa kiongozi, na namzungumzia mmoja ambaye ni Martin Oduor ambaye amejitosa uwanjani mwaka 2022, analenga kuwania kiti cha wadi. Atakuwa anataka kuwakilisha watu wa Airport Ward kuhusiana na mambo tu tofauti tofauti yale ya kiongozi. Je, baadhi ya yale mambo ambayo analenga kufanya ni yepi? Na pia tutakuwa tunadadisi pengine kwa kimapana na marefu kuhusiana na uongozi wa sasa, ni hatua zipi zimeweza kupigwa. Yeye kwa mtazamo wake anahisi kuna jambo lolote limeweza kutekelezwa na anapatiana asilimia ngapi kwa uongozi wa sasa wa Airport Ward. Ndiyo baadhi tu ya mambo ambayo tunaweza kujadili hapa ndani ya studio, na kama kawaida na kama ada, kama ibada, tungependa kukushirikisha kwenye mazungumzo yetu. Mpenzi mtazamaji, nambari yetu ya simu iko wazi kabisa. Mambo ni matatu, unaweza kututumia jumbe hapa na ukazungumza nasi, ama pia ukaweza kuwasilisha ujumbe wako kwenye mtandao ule wa WhatsApp, manake hiyo nambari pia iko katika ule mfumo wa WhatsApp, ama pia unaweza kuchagua kutupigia simu mbashara hapa na ukasema naye Martin Oduor, swali lako ni lipi, maoni yako ni yepi, pengine unahisi amekuja tu na porojo na ahadi tele. Ndiyo mambo ambayo tunataka kusikia kutoka kwako. Kwa hivyo utakuwa vyema kabisa ukianza kuwasilisha jumbe zako, lakini moja kwa moja tuweze kuanza rasmi mazungumzo yetu. Vipi kaka?
Ah, asante bro.
Karibu sana. How are you?
I'm fine.
Mzima?
I'm mzima bro.
Right.
Aha.
Bila shaka. Na kwa faida ya ule mtazamaji wangu pale nje, Martin Oduor ni nani na kwa nini yani yeye yupo hapa Boss TV?
Asante. Asante. Ogege. Martin Oduor ni mkazi na mzaliwa wa Airport Ward ambaye aliweza kusoma shule ya msingi ya Gome Primary kisha akaenda shule ya upili ya Hamisi Secondary. Martin Oduor niliweza kufanikiwa kwenda chuo kikuu katika Moi University nikapata shahada ya degree ya Banking and Finance, kisha hatimaye nikafanya Master of Science Logistics and Supplies Management ndani ya chuo hicho hicho pia. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwamba kwa upande wa elimu mzee wangu aliweza kuwa ngangari, alikuwa ni msomi. Kwa hivyo nami pia nikaweza kumuiga na kufuatilia mifano yake. Mimi niko na mke mmoja na watoto wawili katika familia yangu.
Right. Safi kabisa. Ukitaja Hamisi Second pia niwahi soma hapo muhula mmoja, sijui kama unajua Mr.
Oh, asante. Oh,
Chai.
Mr. China napata namuelewa vizuri.
Bila shaka aliwahi kuwa mwalimu wangu.
Asante.
Lakini sisi tulikuja baada ya pengine nyinyi mshaondoka.
Kweli kweli.
Lakini sasa tukirudi hapa kwenye mazungumzo yetu, bwana, nikianza tu kwa generally, hii siasa kwa sasa unaiona vipi wewe?
Kenya mzima si kwa jumla. Kwa jumla siasa imekuwa ya kuchanganya kwa wakati huu. Maanake upande huu tunangoja mambo ya BBI tujue vile inaenda mbele. Mara kwa wakati mwingine kuna hii kauli ambayo imetoka kwamba huenda uchaguzi kafanya mwaka 2023. Kwa hivyo tunaona kwamba mambo kama haya yanafanya kwamba hatui na urahisi wa kuweza kujua ni njia ipi tunaweza kuanza siasa. Yeah.
Naam. Na wengine wanasema kwamba mapema mno bwana, tupiga siasa sana sisi wa Kenya, na kwamba 2022 bado iko mbali, lakini tushaanza mikakati ya harakati hizi.
Naam, ni moja ya mambo ambayo yamekuwa changamoto ndani ya Kenya. Unakuta kwamba wakati ule ambapo tupo na mwaka wa kwanza na wa pili wa kufanya kazi, hatufanyi kazi. Basi ikifika mwaka ule wa tatu, basi kila mmoja yuko na muri na kujipanga kwamba kuna wale wanajipanga kuwa magavana, kuna wale wanajipanga kuwa maseneta, kuna wale wanajipanga kuwa ma women rep, kuna wale wanajipanga kuwa ma MCAs. Kwa hivyo unakuta kwamba ni jambo ambalo mori ya watu inapanda wakiwa wanajipanga kwamba waweze kujibwaga uwanjani, ulingoni na kuweza kunyakua vile viti.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo wewe unasema kwamba hakuna tatizo tukipiga siasa kwa sasa.
Sijaona tatizo lolote, maanake kama kikatiba inasema kwamba mwaka ujao, kikatiba inasema kwamba mwaka ujao mwezi wa Agosti mwaka 22 tuweze kupiga kura.
Right.
Kwa hivyo hadi sasa naona kwamba tuko sawa.
Tuko sawa. Right. Na kuhusu sasa kuwa sawa, pengine wewe unahisi Airport Ward iko sawa?
Na kisiasa ya Airport Ward naona kama haiko sawa. Naam.
Sababu ya kusema hivyo?
Sababu ni kwamba mojawapo ni kwamba tunaona kwamba kunayo changamoto nyingi ambayo iko ndani ya ile wodi ambazo kwa miaka 5 sasa tunaenda mwaka wa 4 tukimalizia, Kwamba kuna zile ambazo sisi kama wapigaji kura ndani ya Airport Ward tuliahidiwa na hazijatimizwa. Ndiposa mimi nasimama nikisema kwamba si sawa. Naam.
Right. Bila shaka. Na tukiangazia sasa uongozi wa Mheshimiwa Bomoa ambaye kwa sasa ndiye kiongozi walioko kwenye wadhifa ule ambao unautaka wewe, unahisi kwamba amefanya kazi kikweli ama hujaridhishwa wewe?
Bila kwa kusema ukweli ni kwamba sijaridhishwa na utendakazi wa Bwana Ibrahim. Naam.
Vigezo vya kusema hivyo ni kama gani?
Vigezo cha kwanza, ukiangalia kwamba ukitembea ndani ya Airport Ward yangu ile ambayo mimi naashiria kuchukua, Mungu akipenda inshallah, tunaona kwamba ofisi ya MCA ilikuwepo ikafungwa, sasa imefungwa, kwamba wananchi hawezi pata huduma, the service delivery they need from the, kutoka kwa ofisi.
Naam.
Kwamba ofisi kama imefungwa inamaanisha kwamba kuna shida fulani. Mara nyingine tunasikia kwamba iko pale fulani, tunataka iwe pale ambapo inaonekana wazi, imewekwa bango, sio bango tu limewekwa na ofisi imefungwa, iwe wazi wakati wote kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, wananchi wanaweza kwenda pale wakasalimisha ama wakapeleka hoja zao ili waweze kuhudumiwa, ama mheshimiwa akaza akazipokea ajue ni jinsi gani ambavyo ataweza kuhudumia wana Airport Ward. Naam.
Right. Pengine yani kwa kifupi tu Bwana Oduor, pengine utuambie wewe umeona pengo wapi mpaka ambalo unataka kwenda kuliziba?
Oh, naam, asante sana. Na naona kwamba ndani ya Airport Ward kuna mapengo mengi, si pengo moja tu, sio moja.
Hata si moja.
Nasema kama ningekuwa ni binadamu tungesema ni kibogoyo, lakini sasa nasema kwamba pengo la kwanza ningetaka kurudisha hadhi ya kiti cha MCA ndani ya Airport Ward. Nikisema hadhi ni kwamba ofisi iweze kutenda kazi ipasavyo, kwamba nikiingia katika kazi na nimeandikwa nijue lengo langu na shabaha ni nini ambayo wananchi niliwaahidi kwamba nitawatendea, na je, nimewatendea kufika wapi? Kwa hivyo mimi nimeona wazi kwamba kila sehemu nikienda wamama wanaguna, wanapiga kelele, vijana wanaguna wakisema kwamba tuliahidiwa makazi hatujapata, tuliahidiwa kusaidiwa kibiashara kidogo hatujaona, tuliahidiwa jambo fulani hatujapata. Kwa hivyo mimi kama mgombea ambaye alisimama 2017, mwaka 2017, wananiona kwamba niko bora na inatosha. Kwa hivyo mimi naona kwamba hilo ni jambo moja ambalo nimeona ni pengo. Jambo la pili ambalo nimeona ni pengo ni ile hali ya utendakazi, ama kwa kimombo wanasema management, kwamba nimeona hakuna pale. Kwa hivyo mimi nataka niingie kama mhadhiri, eh? Nilikosa sahau kuambia bwana kwamba mimi ni mhadhiri, kama mhadhiri kwamba ambaye anasimamia taaluma ya biashara, kwamba nitaweza kuingia pande ile niangalie kwamba tunaweka mikakati sawasawa, pamoja na marafiki zangu ambao ni wahadhiri, wengine ni madaktari, nitawahusisha tukae chini tuje na mikakati kabambe ambao haswa wananchi wakiangalia mtizamo wa jinsi ambao tunataka kutenda kazi ndani ya Airport Ward watakubaliana nani.
Naam. Bila shaka itakuwa unanieleza pengine baadhi ya hizo mikakati ambayo utakuwa unazungumzia hapo, lakini nikirudi hapa, uongozi wa Bwana Ibrahim Bomoa utaupatia asilimia ngapi pamoja na mambo ya maendeleo?
Naam, hadi sasa bila kuficha imerudi chini sana. Hapo alipoanza alianza vizuri, lakini kwa sasa mimi nampatia asilimia 20, 20%.
Hiyo ni hii ama ni
Hiyo ni E. Hiyo ni E kutoka kwa mhadhiri, bila shaka.
na imetoka kwa mhadhiri wasema, bila shaka. Kwa nini hii? Kwa nini at least hapo C plus C minus inge afadhali?
Hii kwa sababu baadhi ya mambo unapoingia katika kazi, jambo la kwanza utaweza kurudia kuambia wale wananchi kwamba mimi sina pesa kama kiongozi ya kuwatendekea yale mambo ambayo nilikuwa nimepanga. Unapochukua kazi na jukumu, huwa unajua kwamba ni wapi utashikana marafiki na stakeholders ili uweze kutimiza yale malengo yako. Kwa hivyo ile lugha ya kusema kwamba ni pesa, si pesa tu, kuna akili ambayo unaweza kaa chini na kuweka mikakati na wananchi wanaweza kuelewa.
Right.
Naam.
Lakini unajua kweli na useme kwamba hawana mfuko wao hawa wawakilishi wadi, ndugu yangu. Sasa wewe niambie, hebu kwa mfano sasa wewe huna pesa, utatekeleza hayo mambo kivipi?
Nikirudi hapo, labda kukujibu hilo swali lako ni kwamba wakati ambapo unataka kazi, HR anakuandika, unapewa barua na unajua kwamba hii kazi itakuwa ni hivi na hivi, na mshahara wako utakuwa ni Ulikuwa hauna, ulikuwa omba kazi, sio? Sasa umepawa karibu 200,000, allowances moja tu, trip moja wakipiga 600,000 bana. Kwamba unaweza jipanga na watu pale ukasema kidogo watu wangu ni wafae kihivi. Management, you just have financial discipline. Unakuja unasema mikakati yangu ni hii bana, kwamba nilikuwa nimetoa ahadi hii na hii na hii. Kwamba kwa hivyo hiyo lugha ya kusema kwamba hakuna pesa, kwa hivyo kumaanisha hutawatendea kazi.
Bila shaka.
Na kama iwapo mimi sasa Martin Oduor nitasema kwamba nitatendea watu wa Airport Ward kazi, nitoe zile sera ambazo ni mwafaka, ambazo watakuwa wakiniuliza naweza kuzitenda, lakini nisiseme sera zile ambazo haziwezekani, zile ambazo zitagharimu, zile ambazo zitataka gavana kuja kuzitenda.
Usitenda.
Hii ni ward, ni sehemu ya wakilishi ya ward. Kwa hivyo lazima pia tuwe na zile mikakati ambazo za kimashinani ambazo zinaweza katika muda mfupi na muda mrefu kutekelezwa.
Naam.
Maana unaposema na mdomo wako ni sharti utii. Unapowaambia wananchi kwamba nitawajengea visima, nitafanya mambo fulani, vijana nitawaajiri makazi, wewe mwenyewe umejua utatoa pia makazi. Kwa hivyo kwangu mimi naona kwamba challenge ya kifedha ipo, lakini itakuwa si sawa.
Naam.
Because kama uko umejua ile kazi kwamba hutaiweza kuifanya kwa sababu ya pesa, basi usingeliomba hilo kazi. Maana kwa kitaka kutendewa kazi wananchi. Naam.
Right. Mpenzi mtazamaji, ni maoni yake mmoja tu wa wale ambao wanalenga kuwa kiongozi katika wadi ya Airport Ward. Hapa nazungumzia Martin Oduor ambaye ameweza kujieleza kwamba yeye analenga tu pale kuchukua kile kiti ambacho kimeweza kukaliwa kwa sasa na Mheshimiwa Ibrahim Bomoa ambaye tuliweza kuwa naye wiki iliyopita. Lakini tukirudi hapa kwako Bwana Martin, kuna ile hali ya kuona viongozi pindi mnapotaka uongozi, mkija katika forum kama hizi, mkiketi, mtazungumza yale mazuri sana ambayo mungependa kuwafanyia wale wananchi, lakini pindi mnapoingia kule ndani mwabadilika.
Naam.
Hata umenipatia mfano kwamba aliweza kuanza vizuri, lakini huku mwisho mwisho unahisi kwamba mambo yameweza kuchange pale. Wewe unahisi kwamba tukuwe na assurity gani kwamba endapo tutakupatia nafasi hiyo hautobadilika?
Jambo la kwanza Bwana Fred, ni kwamba mimi ni mzaliwa mkazi wa eneo lile. Jambo la kwanza, zile shida za utotoni ambazo nimeona, kuruka maji taka, maji ya choo kusambaa, uhaba wa kazi, wamama kuuza viazi mitaani, chapati, na hawana ile pesa kidogo ya kuendeleza zile biashara zao, ndo naziona hadi leo niko mtu mzima. Kwa hivyo mimi nasema hivyo kwa sababu kidogo pia nina uchungu na ile sehemu, na niko na maono na malengo ya kwamba nataka kutenda hizi kazi kwa uwazi kwa watu wangu waweze kuona nimefanya, na kwamba nikiwa na vision ya kuangalia mbele. Jambo la pili umesema kwamba ni vipi wataweza kuniamini. Hauwezi kuaminika mpaka upewe.
Kweli,
Jambo ambalo hujapewa watakuamini vipi? Mpaka wakupatie kazi, ule utendakazi wako ndio utasema. Utendakazi wangu nikipewa ile kazi chini ya miaka 2 watasema Martin Oduor anatosha na anaweza.
bila shaka.
Bila shaka.
Right. Na tukikuja sasa, tuanze moja kwa moja. Jambo la kwanza unalenga kufanya ni nini,
Naam. Asante Bwana Fred. Jambo la kwanza ambalo Shadrack, samahani.
Shadrack?
Bwana Shadrack. Jambo la kwanza ambalo ningependa kutekeleza ndani ya Airport Ward ni kwamba nimekuambia ni kurudisha hadhi ndani ya ofisi. Kwanza wananchi wawe na imani na ofisi, kwamba waione ofisi ipo na inatenda kazi, na wale watu ambao wote tumekuwa nitakuwa nafanya kazi nami ndani ya ofisi wawe ni mfano bora, maana wao ni watumishi wa umma, wawe kielelezo bora katika mtaa na jamii.
Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo unahisi kwamba hiyo hadhi haiko kwa sasa, ama wajua ukizungumza ni kama mimi naona ni
Kwa sasa itakuwaje kama ofisi imefungwa? Jambo la kwanza, wataiona wapi?
okay. Right.
Iwapo ofisi itakuwako, tutaweza kudadisi na kujua kwamba hawa watu wanafanya kazi kivipi. Kama leo hivi mimi Martin Oduor nikitoka kama mpigaji kura ya Airport Ward pasipo kunitazama kama mgombea mwenza, naweza kufika pale nikapeleka malalamishi yangu na wakasikia kweli? Na je, hiyo ofisi iko wazi ambapo inadumia watu? Kwa hivyo nadhani hilo ndio kidonda sugu ambao tunataka tuone kwamba hilo jambo tutaliangalia, kwamba tuone kwamba watu wa Airport Ward katika muda mfupi umebaki Wanapata haki yao.
Bila shaka.
Na.
Na tukishafungua ofisi hiyo ambayo unazungumzia, maanake huko nje pia kuna masehemu tofauti tofauti ofisi zipo, lakini kazi si hatuioni. What next?
Mimi nitaongea kuhusu Airport Ward. Ndani ya ward yangu, kitu cha kwanza ambacho nitaangalia kwamba upande wa elimu, masomo, nitaangalia kwamba ndani ya masomo, hapo tuongea kama wapo nitakuwa nimepewa jukumu la kuwa kiongozi, sio?
Naam.
Kwamba nitatizama kwamba ndani ya Airport Ward hakuna shule ya umma.
Kweli.
Shule ya umma hadi sasa hakuna. Lakini najua hiyo ni kitu ambacho sio cha muda mfupi. Ni jambo ambalo linataka mazungumzo na majadiliano marefu sana. Because hadi sasa pia ardhi kupata ile sehemu ni ngumu, lakini ni hoja ambayo naweza kupeleka pale ndani ya bunge, wabunge wakalijadili na wakatoa uamuzi kwamba Airport Ward inafaa kuwa na shule ya umma. Najua wakitoa uamuzi pale ndani kupitia kwa gavana yule atakayekuweko, basi hata hiyo ardhi itapatikana na shule ya umma itapatikana. Kwa hivyo itakuwa ni msukumo, itakuwa ni representation pale nimepeleka ndani ya lile bunge. La pili, maanake nimesema ni itakuwa ni muda mrefu kupata hiyo shule. Kwa ule muda mfupi nitahakikisha niko na ushirikiano wa karibu sana na hizi shule za kibinafsi. Hivi sasa hadi sasa kuna shule nzuri nzuri pale zinafanya kazi nzuri. Kwa mfano kama Diplomat Junior, Airport View, St. Stephen's Catholic. Hizo ni baadhi tu ya zile shule za kibinafsi ambazo ziko pale, ambazo zinafanya kazi mzuri. Na kuna zingine ambazo zitazitaja pia, zote zinafanya kazi mzuri. Na wale watoto ambao wako pale, Bwana Shadrack, si watoto wa private, ni watoto wa umma. Kwa hivyo nitakuwa na uhusiano wa karibu kuhakikisha kwamba mimi kile kitu cha UMCA kinakuwa na uhusiano wa karibu na kujua zile matatizo yao. Kama moja yale matatizo ambazo nimeenda nikifuatilizia kujua kwamba wamelack vitabu. Wamelack vitabu. Na hiyo tayari nimenukuu na tayari pia naanza kufanya mpango nione, maanake niko nje ya kazi, lakini nitafanya kwa uwezo wangu. Hata nikipeleka textbook 20, 30, 10, watajua tu kwamba huyu bwana ana maono lakini bado yuko nje ya kazi. Kwamba watoto wetu waweze kupata elimu bora, si bora elimu.
Naam, bila shaka.
Naam.
Kwa hivyo kigezo kuu hapo unazungumzia ni elimu ambayo pia ndo wengi wanasema kwamba endapo utashughulikia swala la elimu utakuwa umepiga hatua kubwa sana. Lakini tukikuja sasa katika pengine masuala ya kina mama na vijana, ni masuala muhimu sana hilo ambalo linawakera wengi. Unapotoka hapa tukikwenda tukizungumza na baadhi ya vijana ambao waliko pale Airport Ward, utasikia kwamba wanasema sisi vijana tupo tupo tu, huo uongozi hatuuoni. Watarajie nini vijana?
Bwana Shadrack, inahuzunisha sana kwamba tokea nilikuwa shule ya chekechea hadi sasa nikamaliza nikaenda paka nikaenda university, kwamba wale vijana wenzangu wa marika ambao walikuwa wakubwa wengine hawajawahi kubahatika kupata kazi. Kwa hivyo ni jambo la kuhuzunisha sana sana, tena si jambo ambalo linaweza kuchukuliwa kwa urahisi. Vijana wanalia. Kwa hivyo mimi nitajaribu kugonga milango. Ndani ya Airport Ward kuna baadhi ya kampuni za kibinafsi na za kiserikali ambazo zina uwezo wa kuajiri watu, lakini pasipokuwa na maono mazuri na kupeleka proposal nzuri kwao au wenyewe makampuni, basi vijana wetu watadodoa.
Naam.
Lakini najua kwamba nikitoka nikibisha na kuwaelezea ni kwa nini kwamba waweze kupatia vijana wetu ajira, basi najua vijana kama 10, 20 hawataweza kuwa na shida. Tatizo lingine kuhusu hiyo mambo ya vijana na ajira ni kwamba wakati mwingine tukiingia katika uongozi kwamba tunabagua.
Naam.
Unakuta kwamba tunachukua vijana kutoka kabila la kwangu ama nachukua familia yangu, ambalo si sawa. Natakana kuwe wazi, vijana kutoka sehemu za Mwagosi, Bokole na hata hususan Wayani waweze kupata haya makazi. Naam.
Kwa hivyo si swala la kusema kwamba tu kwa sababu nimeingia pale basi watu wangu wafaidike, bila shaka.
Naam. La hasha.
Right. Na kina mama ndio mmoja wa kundi ambazo huwa wanalia sana hususan katika masuala yao ya kibiashara. Utasikia wakizungumza wakisema kwamba mheshimiwa ametutenga, mheshimiwa hajafanya hili, hajafanya hili. Tukiangazia tu pengine katika kuwainua hawa kina mama kwa sasa hivi, unahisi kwamba kina mama wameinulika kwa kiwango kinachostahili ama vipi?
Kina mama wanalia sana. Kina mama ndani ya ward yangu ya Airport Ward wanabidii sana. Hata ukitembea kuanzia mainland hadi Mwagosi kwa waya wa airport, utakuta kina mama wanauza viazi karai, kina mama wanafanya chapati, kina mama wanauza mboga.
Kina mama wanauza kuku, hizi kuku vipande vipande siku hizi naona vinauzwa. Kwa hivyo wana bidii, wengine wanauza njugu, wamejitokeza. Lakini nimeona kwamba wengi wao wanalia kwa sababu ya ile pesa ya kuanzisha biashara. Biashara hiyo hiyo ndio wanaitegemea. Kwa hivyo watakapochukua mkono, jambo la kwanza ambalo nilikuwa nimeanza before COVID ilipoingia mwaka jana, nilianzisha mafunzo ya biashara. Mimi kama mhadhiri niliweza kufundisha sehemu ya mama wayani, na huo mpango tulikuwa tuendelee nao hadi sehemu zingine zote, ili wamama wetu wale wa biashara ndogo wakijua jinsi ya kujua kufanya biashara, basi itakuwa ni rahisi kuwapatia zile fedha. Kwa hivyo mimi nasema kwamba wakati ambapo nitapewa hatamu, Mungu akipenda, nitaweza kufanya mipango, na iwapo ile BBI itapita, ile Ward Development Fund ikiwa vile imehisiwa, nitaweza kuweka kitu ambacho inaitwa Airport Business Fund, Business Kitty. Itatoka kwa ile ile fedha ya Ward Development Fund, kwamba utaegeza kando tuweze kusema kwamba pesa hizi ni kwa ajili ya hao wafanyabiashara ndogo ndogo na tuwasaidie waweze kuinuka. Maanake ni kina mama wetu, na ukisaidia mama umesaidia jamii. Naam.
Right. Unalenga kufanya hivyo sasa bila shaka.
Naam, haya ndio malengo yao.
Na tukizungumzia sasa hapa pengine katika sekta hiyo hiyo ya biashara ambapo kina mama wanafanya biashara zao, kuna zile baadhi ya changamoto wanazipitia, kama tuseme pengine street lights kwa barabara ni changamoto.
Naam.
Kuna masehemu zingine ambapo tunaona hawana hii miavuli, vibanda vyao viko katika hali ambayo si nzuri, mvua ikinyesha pengine wananyeshewa. Hilo nalo waliona vipi wewe?
Nashukuru kwa kiasi Mheshimiwa Omar Mwinyi mbunge wetu amejaribu sana kwa upande wa kuangalia kina mama na kuwainua, lakini haswa mimi nikipo hatamu sasa kama ndani ya ile wodi nitahakikisha kwamba kina mama wanasaidika. Hadi sasa unaona hakuna kitengo sehemu ambayo imetengwa ndani ya Airport Ward ya kina mama kuweza kufanya biashara kwa jumla.
Naam.
Unataka pale ambapo itakuwa kama ni center, soko, watu wa Airport Ward, kwamba wewe uko na kuku wako bwana Shadrack, unaweza mpeleka pale na ukamuuza, sio? Nataka kasehemu kadogo, ingawaje wanasema hakuna ardhi, mimi siamini.
Naam.
Nyumba zipo ambazo watu wanaweza kuuza na tukalifanya kama center. Center si lazima iwe ni open air market. Inaweza kuwa ni nyumba ambalo liko huru, ndani kuna hall, viwekwe partitions, angalau watu wajue angalau kuna sehemu ambayo unaweza kwenda nikanunua omena yangu nikafanya biashara zangu pasipo kuhangaika, na iwe ni chini ya uongozi wa kutoka ndani ya kiti cha MCA Airport Ward.
Bila shaka. Mpenzi mtazamaji, ni baadhi tu ya mengi ambayo Mheshimiwa Mtakiwa anazungumzia hapa ndani ya studio kuhusiana na malengo yale ambayo analenga kufanya, na umefikia ule wakati ule wa kuweza kusikia kutoka kwako. Unaye pia kusema kuhusiana na yale ambayo anazungumzia. Nambari yetu ya simu iko wazi kabisa na unaweza wasilisha ujumbe wako. Boss TV, hello.
Hello?
Yes, itakuwa vizuri kaka ukipunguza sauti ya televisheni yako.
Hello?
Naam, tunasema na nani?
Unaongea na Tikles kutoka
Kutoka wapi?
Hello?
Naam.
Nilikuwa nataka kupigia simu kuongea na Martin Oduor ambaye anahojiwa na Boss TV.
Naam, anakusikia kwa sasa, zungumza.
Hello, nasema
Naam.
jamaa kwetu tumekulia naye mtaani National Housing.
Okay.
Mimi naitwa Pickles Ngitu kutoka hii ward ya Airport.
Right.
Lakini tumekuwa na challenge, we have been having a challenge with this guy called Bomoa. Huyu jamaa amekuwa, he has not been listening to our cries and grievances.
Okay.
Kuna wakati nyumba zilinyesha zikaingia maji, tukajaribu kumtafuta because hatuna drainage system within our place. Ukienda some other places like Shahani unapata kule wamewekewa mitaro ya maji, wanawekewa kabro. Sisi watu wa ward ni kama tunakaa kama ukiwa, yani kama watoto maskini bwana. Oduor is a good guy. I've been with him in National Housing. Tumekulia pamoja Alandia National Housing and I know him so he's a very good guy. Katika upande wa football alikuwa anajaribu kuhusika. Unaona?
Right.
This guy is so good. Akuje tumpe kura, nitafuta kwanza kampenia.
Oh.
We are tired of wale watu na tukawachagua kesho wako kwa gari na wanapandisha vioo. Hautaona mheshimiwa tena akishuka kujua shida ya watu ni nini. This ward ya airport aki tumekuwa na shida. Yani tunachelewa na ward zile zingine. It is like sisi ni mayatima bwana. Bomoa ukimsimamisha huyo kwa gari amepandisha vioo amepita.
Right.
So we need this guy. These are the people we want. Hao ndio watu sasa hivi tunataka tuwakuze kwa viongozi mpaka wa kesho.
Oduor should look for us, akuje ward atutafute.
Thank you.
Atutafute tumpigie kampeni. Na Mungu atambariki. He's a very good guy. Tangu utotoni tumekula naye National Housing. He's so good. Kwa clubs za football amekuwa akiongea na watu, amekuwa akituassist pale kwa pale upande wa football National Housing, wapi Changamwe. Eh? He's a good guy. Let him come to us. Mwambie atafute mimi kwanza sana.
Asante sana.
Mwana wakati mwema. Thank you for your helping. Mnatusaidia sana.
Asante. We, kampeni namba 1 ashajipatia cheo huyo. Lakini ukisikiza baadhi ya semi kama hizi unajisikia vipi wewe kama mmoja wale ambao unalenga kuongea uongozini?
Zinanipatia motisha na zinanipatia kwamba nijihisi kwamba maono yangu yanaweza timia na kwamba vile Obama alisema "Yes we can", naamini kwamba na watu wa Airport Ward inawezekana.
Bila shaka.
Amezungumzia swala la spoti pale, hata sports and talent, jambo ambalo nimekuwa nikishughulika nalo sana mimi mwenyewe nikiwa pale kama mchezaji wa mpira wa vikapu ndani ya Changamwe constituency, ndani ya timu ya Rollers. Najua ya kwamba spoti ni jambo la muhimu sana, na kuna mikakati ambayo tunaweka kuangalia kwamba talent zetu za mpira, vijana wa mpira huko ndani ya Bokole na Magosi na Wayani wanasaidika, timu zetu zinasaidika.
Right.
Na nimekuwa ni kipenzi timu yangu ambayo naishabikia sana ni Magongo Rangers, lakini zote ni zetu.
Bila shaka. Alright.
Asante.
Sawa kabisa. Tunazidi kuchukua maoni yako mpenzi mtazamaji, unatupigia simu moja kwa moja. Hello? Hello Boss TV. Hello? Bila shaka huyo ni kama ameweza kutoweka, lakini tusome jumbe mbili tatu kadi ya jinsi tunavyosonga mbele. My question to the upcoming MCA Airport Ward Martin Oduor. Number one, in Bomu Estate, the residents have no clean water. It's now over 20 years, and yet in the slums they have water. How is he going to solve this problem? Yet we are all citizens and paying land rates.
Wow. Ni jambo la maji imekuwa kidonda sugu ndani ya Airport Ward, na si Airport Ward tu, Changamwe, sehemu ya wakilishi bunge ya Changamwe yote kumekuwa na tatizo hiyo.
Right.
Ukienda Migadini tatizo hilo. Lakini nikirudi kwa wewe bwana ambaye anaishi Bomu Estate, ni kwamba najua ya kwamba ndani ya estate nyingi na nyumba nyingi hata sehemu zingine hakuna maji. Kwa hivyo ni jambo hilo, ni jambo zito sana, si jambo rahisi. Ni jambo ambalo linataka mikakati ya kuweza kushikana na yule gavana atakayeingia na wale watu wa water, Ministry of Water ya Mombasa, Mombasa Water, tuweze kukaa nao chini on the table kuona ni vipi tunaweza kuleta suluhu katika hili. Maanake ukiangalia sehemu za Tafeta maji ni mengi yanatiririka mpaka yanaisha.
Naam.
Kwa hivyo ni vipi mabomba yetu ni yale ya zamani, kunahitaji kubadilishwa. Kwa hivyo nikiingia nitajaribu kusukuma kuhakikisha angalau watu wa eneo hilo wanapata maji, lakini kwa ule muda mfupi nimeona kama kwamba tumeweza kupata wahisani ambao wamekuwa wakija kutusaidia na maji, lakini hiyo si suluhu. Naona kwamba sehemu ya pale Bomu Estate pale karibu pia wakiweza kusaidika na kupewa tank delivery za maji ili waweze kupata maji itakuwa ni sawa, na pia kuangalia ni je, kama kuna sehemu kisima mahususi anaweza kuchimba, japokuwa kuna vingine vingi wachimbiwe pia wasaidike kama wakazi wa eneo la Airport Ward.
Bila shaka. Iwapo nakubaliana na usemi wake Martin Oduor, mmoja wale wanalenga kuchukua hatamu za uongozi kupitia kile kiti cha wadi ya Airport Ward. Kumbuka mpenzi mtazamaji, fursa uko nayo na fursa ni ndefu sana, usiwe na sababu ya kusema kwamba hukutoana maoni yako. Tunachukua maoni yako kuhusiana na kile ambacho mheshimiwa anakisema hapa, mheshimiwa mtakiwa, bali si mheshimiwa, na anasema kwamba yeye anapoingia ataweza kufanya jambo hili na lile na lile. Je, unakubaliana na yale ambayo anasema hapa ama pengine unahisi ni porojo tu? Ile asilimia aliyompatia mheshimiwa Bomoa ambaye ni mwakilishi wadi kwa sasa, unakubaliana nayo ama unahisi kwamba amekuwa mhadhiri ambaye ameegemea upande tu wa kwake na kwamba aliweza kumpatia alama kidogo? Ndiyo baadhi ya mambo ambayo tungependa kusikia kutoka kwako. Nambari zetu za simu ziko wazi kabisa, options ziko tatu. Unaweza chagua kututumia ujumbe mfupi kupitia text message ama ukatupigia simu moja kwa moja ukazungumza nasi, ama pia wale ambao wako na intaneti basi unaweza kuwasilisha pia ujumbe wako kwenye mtandao yetu ya kijamii hususan pale Facebook pamoja na WhatsApp. Tutakuwa tunaangalia baadhi ya yale ambayo ungependa kusema kutokana na mjadala wetu ambao tunasonga mbele hapa kwa usaidizi wa mgeni wangu ambaye ni Martin Oduor, analenga kuwania kiti cha wadi ya Airport ili aweze kuwatumikia wakazi wa Airport Ward. Na Bwana Martin, tukizungumzia swala la kutumikia watu, Wengi wanasema kwamba hata tumepewa mfano hapa kwamba kiongozi anapoingia aonekani, anapandishia vioo vya gari. Wewe ushirikiano huo na umma utakuwa kivipi?
Utakuwa ni wa karibu sana Bwana Shadrack. Ninarudia tena nikisema kwamba mimi si kutoka bara kuja kuomba kazi hapa.
Naam.
Nashukuru Mungu, ni mambo ya Mungu haya. Nilizaliwa ndani ya Wayani, nikajikuta najihisi kwamba mimi ni mmoja wa vijana ambao wanasema kwa kizungu products ya Airport Ward.
Right.
Hivyo najivunia nikijua kwamba sisi wacha vijana wangu wasela katika ndani ya mainland, ndani ya mwisho wa matatu, ndani ya Magosi, ndani ya kwa mrefu, sehemu zingine Frog Town huko Wayani karibu na wholesalers, wote tunataka tuwaeke pamoja. Hata sasa niko na uhusiano wa karibu nao. Sasa wengi sasa wako ndani ya bodaboda ambao niko na uhusiano na ushirikiano wa karibu sana nao, na nikiwaelezea malengo yangu na wamekubaliana nayo, wakisema kwamba wakati firimbi talia basi tutajitokeza.
Right. Right.
Naam.
Bila shaka. Na umenitajia bodaboda na nikakumbuka kwamba pia ni sekta moja ambao ni muhimu sana, hususan pia kuna vijana tofauti tofauti ambao wamejitosa kwenye ulingo ule, na kikubwa ambacho huwa wanasema mnawapatia ni zile sheds peke yake. Sijui wewe utaleta mbinu gani nyingine hapa kuangalia hawa wana bodaboda wetu.
Jambo la kwanza ambalo niliona la kimsingi kusaidia wanabodaboda ni kwamba wakati ambapo nimealikwa kwa fundraising zao najitokeza. Kumbuka mwaka jana mwishowe niliweza kuwa mama yetu mpendwa Ashua aliweza kuwa pale pamoja na bodaboda, nami pia nikajitokeza pale nikatoa mchango wangu. Kwa hivyo nikijua kwamba zile senti zitasaidia kwa ajenda ya wanabodaboda wote wa Changamwe, hata wale wangu wa Airport Ward pia watafanya nini?
Naam.
Wataridhika. Ukija kwa upande wa mambo ya kutumia tu wanabodaboda kwamba kuwapatia mareflector, naona ni jambo zuri kuwapatia mareflector, lakini hususan kukaa nao na kuwaambia ni nini ambalo utakalofanya. Unajua wale ni wakali bwana. Ukiwaambia kwamba unafanya jambo hili na usipofanya, wao hawangoji miaka 5, watakufuata.
Bila shaka.
Mimi ndo nawapendea vijana hivyo, watakufuata wakushurutishe kwamba zile ahadi ambayo ulikuwa huwezi kutenda sasa tunataka ututendee, kama si sasa sasa hivi. Kwa hivyo ni jambo zuri kwao, maanake napenda wanasukuma. Na hata kina mama sasa hivi wamebadilika, wamesema watakuwa wangoji miaka 5 bwana.
Right.
Wakikuweka lazima wakusukume.
Bila shaka.
Naam.
Right. Na wakati nimeweza kutangamana na baadhi ya wawakilishi wadi, wengi wanasema kwamba kazi yetu sisi ni legislation, kwamba tukwende kule bungeni kwenye county assembly tutoe hoja zetu, tutengeneze sheria ambazo sheria zenyewe zitatumika katika kuboresha maisha ya hawa wananchi, na ndiposa unaona wengi wao hawaangalii sana masuala ya development and what have you. Pengine wewe approach yako itakuwa kivipi katika mambo na legislation na ukibalance between pia development pale?
Lazima kuwe na utaratibu wa kupima mizani. Maanake wakati wa legislation unaona kama baada ya mwaka wanatoa wale ward reps ambao wamefanya kazi nzuri, ma MCAs ambao wamechangia bora, tunaona orodha yao ilitoka.
Right.
Kwa hivyo iwapo hautakuwa na legislative matters ambao utaweza kupeleka pale, basi utakuwa wasaidia wale Airport Ward.
Aha. Aha.
Kama kuna hoja nzito nzito ambao huwezi kufanya wewe, ambao utasema mfuko wako hauwezi tosha, kwa nini usiweze kuweka legislative na ukapeleka katika bunge lile na likajadiliwa, na ukakuja na ukakuwa na gumzo mtaani, ukakaa na watu wa mtaani wale ambao ni wazee wa mitaa, wamama, ukawaelezea hadi sasa, maanake wataelewa, wengine hawafiki kule bungeni mpaka waelezee kwenye kikao nao, ambao bwana, kuna hoja fulani ambayo nimefikisha hadi sasa imefika pale fulani.
Naam.
Iwapo utaweka kwa giza, basi watajua namna gani. Nadhania hiyo ndio jambo moja la ambalo linachangia kwa kuzambaratika kwa uongozi wa Airport Ward, kwamba watu hawapati zile information, na zile information tunaambiwa kwa kimombo kwamba ni is power. Wanapopata zile information na kujua kwamba unatenda kazi gani haswa ndani ya kule bunge, basi watakuelewa. Lakini wapo hawajui ni mjadala gani umepeleka, hawajasikia hata moja, hujawaita kukaa nao chini, basi ni kama ambayo wako vipofu, sio? Wanaongozwa tu, lakini hawajui wanaelekea wapi.
Bila shaka. Na katika kuzungumzia sasa hilo swala la legislation, unahisi kwanza kwa sasa hivi wewe kama unavyokaa katika capacity yako kama mmoja wa wale aspirants, unahisi kwamba umenotice ama umeona loophole mahali ya kilegislation ambao unaona ukifika tu hivi utaanza kusukuma?
Legislation imekuwa ni changamoto. Jambo moja ambalo I think nilikuwa nimekuambia ambalo ningetaka kusukuma ni kwamba kuona kwamba sehemu ya shule ya umma imepatikana.
Naam.
Because najua bila jamii ambayo haina watoto kupeleka shule, basi itakuwa jamii ambayo imekufa. Kwa hivyo pale naona kwamba Sio eti ni loophole, ni jambo ambalo nikilipeleka litaweza ku jambo lingine ambalo laweza kuidhinishwa pia, ambalo nimeona pia la kimsingi, wazee wetu wa mtaa, iwapo linaweza kupeleka hoja hiyo na ikapitishwa kwamba angalau wale wazee wa mtaa wanafanya kazi mzuri waweze kupata hata kama ni ka token fulani, hata kama ni ka allowance fulani ya kuwafanya, maanake wako na familia hawa wazee wetu, wako na majukumu, wanalipa mafizi. Kwa hivyo tukisema kwamba watafanya kazi ile bure bilashi, basi tutakuwa tudanganyana, Bwana Shadrack. Natakana kuna mikakati angalau hata nao pia kila mwezi angalau wakipata kama 5,000 kao wanashukuru, na ile watakuwa na mori na motisha ya kufanya ile kazi vizuri.
Right.
Naam.
Bila shaka. Kwa sasa hivi tuko na mheshimiwa mbunge, tuko na wawakilishi wadi, tuko na viongozi mbalimbali katika eneo hilo la Airport Ward, na haya ambayo unayataja yanafanyika na yanakosekana kwa kipindi chao. Unahisi kwa nini hawajatilia maanani mambo kama hayo? Tukichukulia mfano tu kwamba hiyo shule ya umma, wewe unahisi pengine, wajua ni jambo ambalo lazima tuweze kuwa candid about, ni pengine haliwezekani kufikia sasa, pengine ni haliwezekani, lakini sisi tuongea hapa kusema kwamba utakwenda peleka legislation kule.
Naweza sema haswa lipo moja ambao mheshimiwa wetu Omar Mwinyi amejaribu kujenga pale Mwingo. Pale pia ni ndani ya Airport Ward. Japokuwa kidogo wakazi wa Airport Ward kwa kitaka iko mbali kidogo. Wako wakitaka shule ambayo inaweza kuwa katikati ya Bokole hapa ama Wayani hapa. Japokuwa naweza sema kwamba mbunge wetu amejaribu. Ametuwekea ile kule kando imepakana na Port Reitz, sehemu ya Mwingo kule. Kwa hivyo yeye anaangalia sehemu zote za wadi. Lakini sasa mimi mtizamo wangu nimeuegeza ndani na chini ya Airport Ward. Nikiangalia kwamba ni vipi tunaweza kwenda mbele. Ukiangalia hata ndani ya wodi yangu bwana, kuna disability.
Naam. Kweli.
Mimi katika ofisi yangu lazima kuwe na mtu mmoja disability ambaye nitamwandika kazi. Maana itakuwa vipi tuweze kuwasawa watu kama hao? Iwapo nitapewa nafasi ya watu wanne, manager, secretary, na cleaner stock messenger, pamoja na wewe mwingine tena, sio?
Right.
Nitahakikisha kwamba mmoja katika hao angalau ni disability, sio? Representation. Lakini wapo unaona kwa uongozi wa sasa wamesahaulika. Bwana mheshimiwa wetu alipokuwa akichagua ofisi yake hakuna representation disability ndani ya ofisi ambayo amepatia kazi katika ile ofisi, ambalo ni jambo ambalo linahuzunisha.
Naam. Right.
Na mimi nikiingia nitahakikisha kama si disability basi tuone wale ambao ni wajane, sio? Na mayatima tuweze kuwajali ndani ya Airport Ward.
Naam. Bila shaka.
Naam.
Na pengine wale watu ambao wanaishi na ulemavu ambao wanakutazama na wanakusikiza sasa hivi wanasema pengine huyu atatupatia tu hicho kiposition kimoja atuache hivyo.
Ni kuna mikakati ambayo mimi singetaka kumwaga mtama, lakini nitasema tu kuna mikakati ambayo tayari na nimeyaweka na nataka kwamba ikifika tunaweza kushirikiana na walemavu kwamba wako very bright, wako na akili Mungu amewapa, wako na uwezo na wanaweza kuwa ma good advisors. Kwa hivyo mimi nitaweza kushikana nao mikono pamoja na kikundi chao na yule chairman wao wa Changamwe ili tuweze kuangalia ndani ya Airport Ward, niweze kukutana, nishawahi kukutana nao lakini tutazidi kukutana ili ile mikakati zao, changamoto zao najua ziko. Wao pia wanasema uhaba wa kazi, wanahitaji kula, wana uwezo. Kwa hivyo watu kama wale hata pia kukiwa na, tunasema kukiwa na Ward Development Fund tunaweza kutenga sehemu ya disability fund, sio? Ambapo ni mkoba wao wa kufanya biashara, wakitaka kufanya biashara ili at least waweze kujikimu ndani ya ile ward wakiwa wanaendelea.
Bila shaka.
Naam.
Right. Na kabla tujaweza kuchukua mapumziko mafupi, kuna hili swala la vikundi ambalo pia umelitaja na ndani ya Airport Ward vijana kina mama wamejitosa katika hivi vikundi vya kufanya fanya chama na Waterview. Na ni jambo ambalo pia viongozi wamekuwa wakilisukuma kwamba vijana waweze kuja pamoja watengeneze kikundi, wametafutiwa certificates, lakini huwa inakomea tu hapo. Baada ya kupata ile certificate tunapata kwamba vijana pengine hawaimariki kiuchumi kama inavyostahili. Wewe kama mmoja wa wale ambao una understand mambo na finance, how will you go about it, mambo na vikundi na kujiimarisha kiuchumi hapo?
Kitu ya kwanza Bwana Shadrack, moja ya zile shabaha na lengo ya finance ni kama wizara. Wakati ambapo unapewa ile pesa, ha? Ukipewa pesa ile mgao wako ndani ya wodi, ama kama una mgao pesa yako mwenyewe, lazima utafanya budgeting.
Naam.
Kama hauna budget, ndio maana unaona unasema kwamba watu fulani siwezi watendea. Ukifanya budgeting, hata kama ni sumni sumni utawapa.
Naam.
Maanake utakuwa umeegeza sehemu zote. Kwa hivyo mimi najua tukifanya budgeting, tuangalia sehemu ya biashara kwa kina mama na vijana, tukiangalia sehemu za basari, tukiangalia sehemu za health ambao ni msingi muhimu. Hospitali yetu ile CDF kidogo dawa ni changamoto. Kwa hivyo tukihakikisha kwamba ile hospitali iko na dawa, angalau magonjwa madogo madogo kama malaria, watoto kukohoa, wanaweza enda kupata tiba pale pale. Kwa hivyo mimi naona kwamba with proper budgeting tunaweza kufaulu. Kwamba na pia kiongozi ambaye yuko na vision, yuko na maono na shabaha ya kusonga mbele na kusonga mbele na watu wake, basi hawezi kuacha mambo mengine yakiwa basi hawezi kuwa umeweza kutimizia wote. Lakini basi watu watembee wayani waseme kuna makundi matatu yalifanyiwa haya, Bokole kuna makundi manne, at least uonyeshe kwamba jamani, sina huu mkoba lakini naweza nikipewa.
Naam.
Naam.
Bila shaka.
Naam.
Right. Na unahisi kwamba pengine katika hilo swala la hivi vikundi unahisi wa tatizo liko wapi? Manake tukilizungumzia tu kidogo, manake wewe ni mmoja wa wale ambao uko na uelevu wa masuala haya ya kifedha.
Naam.
Tatizo la hizi vikundi viko wapi? Manake huwa vinawiri sana na kwenda kwa period alafu inakufa, unapata wale vijana wamerudi back to square one.
Jambo la kwanza huwa ni kwamba hawana ule ujuzi na elimu ya kuendesha vikundi. Ndiposa nikasema pale mwanzo kuna haja ya vijana wetu na kina mama kufundishwa. For example, mtu ni mwenyekiti wa kikundi, hajui, je, anajua kazi ya mwenyekiti? Je, anajua kazi ya mwenyekiti ni nini? Mtu anakuwa ni treasurer katika kikundi, je, anajua kazi yake ni nini? Mtu ni mhandisi katika kikundi, je, anajua? Kwa hivyo mambo ambayo nilikuwa tunajaribu kufundisha watu ili watu waweze kuelewa kwanza ndani ya kikundi. Wakishaelewa basi ule uongozi ukiwa unajua kazi yake, kikundi hakiwezi kufa. Naam.
Right. Kwa hivyo elimu pale pia ni ya msingi bila shaka.
Ni muhimu.
Right. Wengi ambao wanazungumzia swala la elimu katika Airport Ward hawakosi kutaja neno basari. Na ni basari ni jambo ambalo pia limekuwepo likileta minong'ono mingi, kwamba unasikia kwamba afisi ya mwakilishi wadi inapeana basari kujuana, watu hawapati zile basari, fomu zimepeanwa tu, lakini watu hawapati zile fedha, pengine fedha zitatolewa kidogo. Wewe hili swala la basari utalihandle vipi?
Juzi kwanza naweza sema kongole kwa mheshimiwa wetu Omar Mwinyi kwa zile basari ambazo juzi zimetolewa za form 1. Nimeona zilitolewa kwa utaratibu na kwa njia nzuri sana ambayo ilipendeza. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunaomba lizidi kuendelea hivyo, na kongole mheshimiwa wetu kwa hiyo kazi nzuri. Kwa hivyo kurudi kwako ni kusema kwamba bursaries, tunaposema bursaries pasiwe na upendeleo. Katika ofisi yangu tukipewa bursaries kutoka kwa Governor's Office, nihakikishe kwamba wananchi wa Airport Ward wameweza kupata basari pasipo kuwa na upendeleo. Na nikiwa mimi ni mheshimiwa, nikisikia kuna upendeleo lazima nichukue hatua ya haraka.
Naam.
Jambo la pili, nikiwapo nitasikia fununu ama mtu aleta ushahidi ya kwamba pengine basari imeuzwa, niweze kuchukua hatua, na kama kuna ofisa wangu mmoja ambaye amehusika niweze kumchukulia hatua kinidhamu, ama ikiwezekana pia apumzike, apatie mwingine ambaye ataweza kufanya kazi, ili tuwe na uwazi ndani ya ward.
Bila shaka.
Hivi sasa tunaona kumekuwa na lot of complaints, watu wakisema kwamba zile za governor zikija wapati basari zote, ni namna gani namna gani.
Alright.
Hata kama ni chache, zikiwa ni basari 50, wacha hao watu 50 wapate, first come first served. Na pia tunaweza kuangalia, tuko katika ward, ward ni ndogo, tunaweza kuangalia wale ambao ni mayatima, wale ambao ni masikini sana, pia tuwakumbuke. Kuna watoto wao ambao wako bright, wako pale, tuwasaidie. Tuseme bwana, hizi 10 tuwapatie wale watoto ambao ni maskini na mayatima, angalau wao pia wafanye nini?
Nisaidie nazo.
Hata wale wa disability pia wana watoto pia tuwaangalie, pengine atakuwa si mwepesi wa kufika pale haraka kwa sababu, lakini tuweze kuwapelekea hata manyumbani kwao hawa, na iwe ni wazi, si ya kujificha.
Alright.
Naam.
Safi kabisa. Swala la uwazi ni moja tu ya yale mambo ambayo angependa kuyafanya peupe, ndivyo anavyozungumza, kuanzia katika kuhakikisha hizi basari zinapeanwa kwa njia iliyo sawa, Wazi peupe mchana, ni mambo tu yale ambayo mheshimiwa mtakiwa hapa Bwana Martin Oduor anazungumzia kuhusiana na azimio lake la uongozi. Kama kawaida, mpenzi mtazamaji, tunataka kuchukua mapumziko mafupi, lakini tutakapokuwa tunarejea tutakuwa tunamalizia kuhusiana na yale ambayo analenga kufanya, alafu pengine katika swala zima hilo la kuhakikisha kwamba anatoa ule uongozi, strategy yake ni gani, kampeni yake anailenga kuifanya vipi, ndiyo baadhi ya yale mambo pia tutakuwa tunazungumza. Zungumza nasi pia wewe kupitia nambari unayoiona chini ya runinga yako. Nitakuwa narudi kushika simu pia na kusoma jumbe zako. Kwa hivyo usiende mbali, ni wakati wetu wa kupunga.